Uganda imetuma wanajeshi 1,000 wa ziada mashariki mwa Kongo wiki iliyopita, karibu na eneo ambapo serikali ya DRC Congo inakabiliana na waasi wa M23. Vyanzo vya kidiplomasia na Umoja wa Mataifa vimesema, na kuongeza hofu ya kutanuka kwa mzozo huo hadi kikanda. Wakazi walisema walikuwa wanaelekea kwenye eneo lenye mzozo. M23 iliyoungwa mkono na Rwanda hivi karibuni iliteka mji wa Goma, sehemu kubwa yenye madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kulitokea vita kati ya mwaka 1996 mpaka 1997 na 1998 mpaka 2003, vilivyoenea hadi nje ya taifa hilo na kusababisha mauaji ya mamilioni, hasa kutokana na njaa na magonjwa. Uganda kupeleka wanajeshi wa ziada kaskazini mwa Goma kutaongeza idadi yake huko kuunga mkono jeshi la rais wa Kongo Bwana Felix dhidi ya jeshi lingine la waasi, kulingana na vyanzo vya Umoja wa Mataifa. Rwanda pia ina wanajeshi wake mashariki mwa Kongo. Uganda imekuwa ikisaidia Kongo kupambana na vikosi vya Allied Defense tangu mwaka 2021 na kupelekwa kwa wanajeshi wa ziada kati ya 1000 mpaka 2000. Kulikuwa na shinikizo la operation inayoitwa Shujaa, vyanzo vilisema. Wakazi katika mji wa Butembo waliiambia Reuters walikuwa wameona wanajeshi wa Uganda wakielekea kusini mwa eneo ambapo wanajeshi wa Kongo wanapambana na M23. Msemaji wa jeshi la Uganda Felix alikataa kupelekwa kwa wanajeshi wapya, akisema vikosi vyake vilibadilisha eneo walilokuwepo hadi upande wa ulinzi bila kutoa maelezo zaidi.